Damka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, siku hii hapa njema kabisa ya Alhamisi tarehe ni 20 mwezi wa pili mwaka 2020. Karibu sana mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, nikuletee vichwa hivi hapa vya haya magazeti yetu ambayo yamejitokeza nchini kwetu Tanzania. Mpenzi mtazamaji, Alhamisi njema hii hapa nikukaribisha kwa moyo mkunjufu kabisa, na nianze na gazeti hili hapa. Gazeti gani mpenzi mtazamaji? Basi ni gazeti hili hapa la michezo la Mwana Spoti. Leo tunaanza kimichezo michezo kabisa. Wanakuambia Tishishimbi afichua mbinu mpya uko Yanga, kumbe mchongo uko hivi, hesabu za ubingwa wanakuambia ndo kama hivyo unavyoona mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV katika gazeti lako zuri kabisa ili hapa la Mwana Spoti. Wanakuambia bosi wa marefa afichua nini? Hebu angalia gazeti hili la Mwana Spoti litakueleza kiundani zaidi. Pia wanakuambia ile penalty ya Simba kama movie, anakuambia Msuva amtesa kocha wa Okwi. Katika ukurasa nyuma anakuambia at Grace Green this hem, anakuambia Big Boss anakuambia Simeone kumlipa mshahara Guardiola, Klopp na change inabaki. Umeona hizo ni mbwembwe mpenzi mtazamaji za magazeti haya ya michezo pamoja na burudani. Tuachane na magazeti haya ya michezo, tuingie katika magazeti ya Hard News na tunakutana na gazeti hili hapa la Nipashe. Wanakuambia kijana afa kwa kugonga treni, akutwa na msokoto wa bangi. Lissu amlipua Mashinji, asema alikosa uadilifu ndani ya Chadema, adai hakuna pengo kuondoka kwake. Ukurasa wa pili inapatikana vizuri hiyo habari. Pia wanakuambia mwanafunzi aeleza jinsi alivyobakwa, anakuambia utafiti waibua athari mpya za minyoo. Pia anakuambia waliofariki kwa korona wanaongezeka, anakuambia kicheko kushuka bei ya mbolea. Pia anakuambia Mbatia ashtukia kauli za viongozi kuelekea uchaguzi huo. 50 alia polisi kudhulumiwa bao. Ukurasa wa 31 inapatikana hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakuambia Maxim Simba hii tungepigwa nyingi sana. Yanga ubingwa njia nyembamba, kocha akili wana kazi ya kufanya kuishika Simba huku wakiipania Coastal Union. Tuingie moja kwa moja katika gazeti la Majira. Hili hapo nakwambia hukumu ya mkurugenzi Jamii Forum yazidi kuahirishwa. Spika Ndugai azindua programu ya kuiliombea taifa. Hakimu ataka taarifa upelelezi kesi ya Magoti. Pia nakwambia vifo vya korona vimeongezeka. Mbatia atoa msimamo kuhusu kujiunga huko CCM, atoa nadhiri nzito, asisitiza hana makengeza ya kujiunga na chama kingine, awaonya wanaohama upinzani 30 waibuka kivingine. Wafugaji wajeruhiwa kwa risasi, polisi kwa mawe. Pia nakuambia magereza waanza kusuka mikakati maagizo ya JPM. Madaktari watumishi kada ya afya kukutana na Magufuli leo hii. Kwa leo Magu anatetema. Katika ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanatuambia Mbelgiji Simba ataka wachezaji wajitume zaidi. Akoshwa na kiwango wanachokionyesha. Pia anakuambia Dr. Ndumbaro mwenyekiti kamati ya rufani leseni huko TFF. Twende katika gazeti la Mtanzania hili hapo nakwambia daktari bingwa atoa mbinu kuzuia matatizo ya uzazi. Lampard hatarini kutimuliwa huko Chelsea. CCM yajibu mapigo kwa Chadema, yachota wajumbe 6 wa kamati kuu ndani ya miaka 4, wenyewe wafananisha na safari ya treni, kila mtu anashuka kituo chake. Da wajitokeza kwa uchache kujiandikisha upigaji kura. Magereza kujitegemea chakula cha wafungwa. Anakwambia kuanzia Machi 1 kila mkuu wa magereza lazima ahakikishe anajitegemea katika mkoa wake na lazima akubali kufanya mabadiliko haya bila visingizio vya design yoyote ile. Katika ukurasa wa nyuma Mtanzania wanatuambia Diamond Tanasha wa mkuu na Swizz Beatz pointi 3 mechi 3 za vuruga vigogo Yanga. TFF yaboresha kamati ndogo ndogo. Twende katika gazeti jingine hili hapa la Mwananchi wanakuambia Simba Chawene au watega polisi wanaobambikia kesi wananchi. Anakuambia mahakama ya Hamahama ya makatibu wa Chadema yaibua hisia tofauti. Gambo aibua mjadala kibano cha watoa taarifa. Pia nakwambia hapa Yanga hii inapotea dakika hizi tu. Mbatia wanaotaka kuua upinzani nchini hawatafanikiwa. Hatima ya Kinana Membe Makamba wakati wowote. Mtoto anayeteseka na saratani aanza matibabu huko Zanzibar. Ukurasa wa 3 unaikuta hiyo habari. Katika ukurasa wa nyuma nakwambia Yanga hii inapotea dakika hizi. Alliance Chereko Ndanda yaibania Azam. Gazeti la Habari Leo wanatuambia bei ya gesi majumbani ya paa, waziri afafanua kuhusu nzige, Profesa Oxford asifu uchumi Tanzania, Magufuli awapa pole machinga huko Makoroboi, Mheshimiwa Rais JPM anawasalimia na anawapa pole nyingi kwa tukio hilo lililowakuta, anasema yuko pamoja na nyinyi, alisema Waitara. Pia nakwambia Yanga yaingia hofu, 50 wahojiwa sakata la Lugola. Anakwambia wahamiaji haramu wa Ethiopia waburuzwa kortini kama unavyoona hivyo. Katika ukurasa wa nyuma anatuambia Mgunda hesabu zake kwa Yanga, Yanga yaingia hofu. Anakwambia wahariri Habari Leo wa ula huko TFF, Maxim au kubali mziki wa Simba. Sauti ya Watu Tanzania Daima wanakuambia hati za madini ya bati kuzinduliwa kesho kutwa. Watafiti wajadili dawa bora ya kifua kikuu. Dr. Mwakyembe akomboa uwanja uliokwama bandari miaka 6. Wanakuambia Lowassa Sumaye, Dr. Mashinji hofu mpya huko CCM. Paul Makonda aruka vihunzi 9. Mbatia awashukia wanaohamia upinzani. Hivyo viunzi 9 vya Paul Makonda kama unavyoviona hivyo hapo, akiviruka pa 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 paka 9. Katika Sauti ya Watu Tanzania Daima ukurasa wa nyuma anatuambia Yanga walia na ushirika, Simba waipa 5 Kagera. Pia anakuambia hapa Mwakyembe akomboa uwanja uliokwama bandarini miaka 6. Gazeti la Uhuru wanatuambia CCM yamlilia mpigania uhuru taifa la Msumbiji. Pia anakuambia bwawa tishio la zuia vilio jijini Dar es Salaam. Diwani Chadema afunguka kwa utapeli. Babu wa miaka 74 kortini akadaiwa kubaka mjukuu. Ukurasa wa nyuma wanakuambia kocha Mkwasa afunguka kilichoikwamisha Yanga. Wanakuambia Sven haikubali Kagera Sugar kama kawaida. Wazee wa vipaji hao. Twende katika gazeti hili hapa la Jiji wanakuambia madaktari kufikisha kilio kwa JPM leo. Tadea auchambua ubinafsi wa Mbowe, anakuambia adai kuwa chanzo cha mpasuko huko Chadema. Lowassa Sumaye Dr. Bashinji waibua mshtuko, yaelezwa kupambana na CCM inabidi ujipange. TANESCO yafichua siri neema ya umeme 2025. Ukurasa wa nyuma hapa nakwambia Mbelgiji wa Yanga ampa 5 Molinga, Simchimba airudisha mchezaji Azam FC. Takwimu za mbeba Kagere. Pia hapa nakwambia Miskuson haijaza maneno amjaza maneno Manara. I say hili jina ni gumu sana mpenzi mtazamaji, utaniwia radhi kama nitakuwa nimelikosea. Basi haya hapo ndo magazeti ambayo nilikuwa nimekuletea siku hii hapa ya leo Jumatatu Alhamisi hapa tarehe 20 mwezi wa pili mwaka 2019. Asante sana, tukutane kesho.